Tu tumbo, mimi piga kelele.
Bro, unajua mimi naweza chukua hizo nywele zako hivi nizishike hivi
Jaribu. Jaribu.
niziror. Ah, nizizungushe.
Acha huyu, acha. Huyu asikupigie kelele. Mimi hata huyu jamaa unafuata naye, mimi niko kazi.
Ah, bro, wewe unijui.
Dimpopo, hakuna kitu tutasolve hapa. Unaona?
Si kusolve. Mimi nataka niambie bibi yangu namuulizanga nini? Wewe. Unapitia. Ngoja.
Unaletea watu kufanya nini? Wewe achana na mimi. Achana na mimi wewe.
Manokwa.
Ma.
Kubwa.
Ona huyu jamaa hapa.
Usiniambie wewe.
Ngoja. Ng'ombe nyinyi. Ng'ombe nyinyi yote. Nonsense.
Huyu mwanaume alinisurprise na 1 million cash money.
Mhm.
Kutoka hapo akanipea ring.
Mhm.
Tukakaa for 3 days. Okay, mamangu saizi hajaolewa. Mamangu ni single mom.
Na wewe ulikuja aje? Oh, single mom.
Yeah, single mother.
Mhm.
Mamangu ananiambianga, kuna wakati tunaongeanga na yeye ananiambia, "Kanyanya, sitaki hata siku moja nikupate na mwanaume wa Murang'a."
Murang'a. Kwani Dimpopo anatoka Murang'a?
Dimpopo anatoka Murang'a. Ujue shetani anakuanga na mambo zake.
Mhm.
Sasa kuna wakati mamangu aliniambia, "Wewe nisiwahi kuona na mtu wa wapi?"
Mm. Oh, Murang'a. Sasa kwa nini sijaelewa, mbona mama akwambie hataki mtu kutoka Murang'a? What happened?
Okay, mamangu wakati alinizaa, alinizaa na mtu wa Murang'a. Mzee wake mwenye sasa tuseme baba yangu sasa ametoka wapi?
Mhm. Murang'a.
Murang'a.
Oh, eh.
Sasa wakati alipewa mimba, ati huyo mwanaume
Aliepa.
alihepa.
Mambo vipi guys, this is Raf. Welcome again to Thee Raf Show. Hapa tuko sehemu fulani na niko na mgeni. So make sure that you subscribe, you like the video, you share if you are new in this channel. Na today niko sehemu fulani hapa na sijui nitasema okay, mgeni wangu hapa eh. By the way, karibu sana.
Kanyanya. Thank you very much.
Umenitafuta, umenitafuta but at least leo umeweza kuniona.
The end of the day nimekupata.
Yeah. So hebu nieleze, ulisema unaitwa nani? Tuliongea na wewe?
Mi naitwa Kanyanya.
Kanyanya.
Yeah.
Sawa, Kanyanya, umekuja hapa. Okay, welcome.
Thank you.
Isipokuwa sijaleta hata kinywaji lakini itakuja.
Niko sawa tu, nitakuja.
So, sorry, I'm a content creator.
Yeah.
Na I think uliniambia sijui ulipata namba yangu sijui wapi eh?
Yeah.
Okay, hebu tuelezee ni nini hasa umekuja kuniambia hapa kwa ofisi?
Oh, mi naitwa Kanyanya.
Mhm.
Sasa nakuonanga na mzee wangu, rafiki yangu, rafiki yako.
Mzee wako. Kwani mimi okay, mzee wako ni mzee wako.
Yeah.
Mimi simjui, siwezi jua ni mzee wako.
Anaitwa Dimpopo. Nimemwona na yeye kadhaa wewe. Umemjua?
Dimpopo ni mzee wako?
Dimpopo ni mzee wangu.
Mbona mimi sielewi Dimpopo mzee wako aje? Kwa sababu cases mingi nimeshapokea kuhusu Dimpopo. So mimi sijui wewe.
Tikesi mingi.
Yeah, so okay, umeniona na Dimpopo, but wapi?
Nimekuona na Dimpopo huku Nairobi na kuna wakati mlikuanga na yeye nilikuona mkinini na yeye
Mhm. Mm. Ulituona kwa TV?
yeah, kwa nini ya Raf, yeah.
Eh, oh, hapo nayo hujadanganya.
Yes.
Okay. So Dimpopo ni mzee wako?
Ni mzee wangu. Hey, ni my hubby.
How? Okay. You're happy. Okay, siko surprised by the way because I know Dimpopo.
Yeah.
Okay, niambie Dimpopo ni mzee wako kiaje? Mlipatana naye vipi?
Hey, okay, Dimpopo, mimi wakati nilimaliza shule nilikuja Nairobi.
Ulimaliza shule?
Yeah, nikakuja Nairobi around nikiwa 18 years.
How old were you by then?
Wakati nilimaliza tu shule nikakuja Nairobi kwa my friend.
Mhm.
Wakati nilikuja Nairobi kwa rafiki yangu tukapatana, ya nilitoka ushago kwetu kwa mamangu nikakuja.
Ulitoka ushago kuja Nairobi? Mhm. Okay.
Wakati nilikuja nikapatana na Dimpopo.
Okay.
Alikuwa tu kwa gari bypass hivi tu venye tu mnachange, alinipea card tu.
Mm. Wewe ulikuwa unapita mguu?
Yeah, just like akaja, "Hi, sasa uko aje mrembo?"
Mm.
Nikamwambia, "Ah, niko poa sana." Akanipea card.
Mhm.
Hey, nikakaa kaa siku mbili nikafikiria huyu mtu nimpigie ama unaona ile ya nimpigie nisimpigie, alafu unaona ni mzee ama beste wangu akaniambia, "Hey, we siku hizi unajua wazee ndio wako na tuvitu, wewe mpigie."
Yeah. Mm. Mm.
Hey, mimi nikachukua simu nikapiga. Hey, aliniambia, "Hey, Sasa wewe ni Kanyanya, mimi hata sijui alijua aje, kumbe simu yake juu inaitangwa aje, Truecaller.
Truecaller, eh.
Akaniambia sema Kanyanya. Mimi mabesta wangu akaanza kuniambia huyo mtu wa shetani amejua aje jina yako.
Mhm.
Hey, my friend.
Mhm.
Mimi akaniitia kahawa.
Mm.
Tukaenda. Mimi nikaambia rafiki yangu sababu mtu sasa sijui alinijua je, lakini akaniambia labda ulimwambia na hukujua. Ah, nikasema labda nilimwambia na sikujua jina ya.
Mhm. Akasema hii ni bahati tu.
Ha, labda nilimwambia jina, labda na mimi nikasahau.
Mm. Mm.
Hey, my friend, si mwanaume nikaenda.
Mhm.
Tukaenda na rafiki yangu, tukameet, tukapewa kahawa. Hiyo siku unajua wewe unasemanga wanaume, alinipea dhao ngapi?
Mm. Mbili.
Mbili hiyo siku.
Mm.
Akaniambia wewe hii hata yako kasimu nitajua aje venye nitakubaia si? Hey, tukaenda nyumbani na marafiki wangu.
Mm.
So the following day akanipigia simu akaniambia twende wapi? Anataka twende Mombasa.
The following day sasa.
The following day nikaambia rafiki yangu, sasa huyu rafiki yangu akaniambia Kanyanya, unaenda Mombasa aje na mtu hujui?
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tukakaa, huyu akaniambia ah, hapana, huyu mwanaume sikuona akiwa mzuri. Nikafikiria huyu demu anataka bwana ya mtu wako, mtu wangu.
Bwana mtu wako eh. Mm.
Sasa my friend, tukaenda Mombasa.
Mm. Mhm.
We, unajua tulienda na nini? We hata hujui wewe.
Si gari tu, si Dimpopo anajua kuna gari yake.
Kigari, tulienda na ndege my friend. Ni nini wewe?
Ati ndege? Eh.
Mimi kufika Mombasa hivi, kuna hoteli tulienda, kihoteli kingine kikubwa, hata mimi sijaiona. Wacha nikuambie my friend, nilifungwa. Unaonanga kufungwa, wale watu wanafungangwa kitu hivi inaitwa aje?
Ile
Unafungwa hivi.
ya ku surprise maybe mpenzi wako.
Hehe, wewe sasa unasema nini my friend?
Mm.
Kai. Sema mwanaume.
Kwani alikununulia gari ama nini?
Wewe unasema gari wewe.
Juu Mombasa
Mwanaume alimpatia 1 million.
1 million.
1 million cash money.
How?
Na alikuanga na ring aka wewe si unyamaze wewe.
Anakupeaje 1 million na ndio oh, sawa. Mhm.
Si mimi nakupea uhondo.
Oh, sawa sawa.
Huyu mwanaume ni yeye mwanaume wangu wa kwanza. Na sijaipata. Sasa nikiwa kule Mombasa ni first love wangu.
Yeye ndo first love wako. Mhm. Mhm.
Huyu mwanaume alinisurprise na 1 million cash money.
Mhm.
Kutoka hapo akanipea ring.
Mhm.
Tukakaa for 3 days Mombasa.
Uko Mombasa.
Yeah. Venye tumekaa hapa, we nyamaza nikupatie uhondo.
Mka sawa. Mhm.
Sasa tukakaa hapa Mombasa siku ngapi? 3.
Tatu.
After 3 days sasa tukarudi.
Nairobi sasa.
Mimi kurudi si kurudi kwa huyu rafiki yangu.
Oh, sasa pa Nairobi ulikuwa unaishi kwa rafiki yako?
Nilikuwa naishi kwa rafiki yangu lakini nimetoka kwa mama yangu.
Oh, okay, nakuelewa sasa.
Sasa venye nimetoka huku kwa mama yangu, si nimetoka kwa mama yangu nimekuja kwa huyu rafiki yangu.
Mhm.
Sasa mimi si hata nguo sikuendea.
Ah, huwezi endea nguo obvious, umepata sonko.
Ameenda akanichukulia nyumba hapa kunaitwa aje? Kitusuru, Kitusuru.
Eh, kitu kaa hiyo. Mhm.
Kitusuru.
Mhm.
Akanichukulia nyumba hapo, akafurnish, tukaendea vitu, tukajaza nyumba na hiyo maneno ikaisha.
Apart from ile 1 million alikupea, so hii nyumba alirentisha na pesa zake, kila kitu.
Pesa hata sijaitishwa, iko kwa bag yangu.
Oh.
Sasa nashindwa nitumie mama yangu ama nifanye nini ama niite watu wetu ama nifanye nini.
Au kuwa na account ya bank by then?
Sikuwa si nimetoka nyumbani, nimemaliza shule, ndio nimechukua ID.
Mm. Mm, okay, nimekupata eh?
Umenishika?
Mhm.
Sasa wacha nikuelezee.
Mhm.
Mwanaume kunispoil. Sasa shida yangu ni moja.
Mm. Okay, kabla uniambie hiyo shida yako. So umesema ulitoka nyumbani ukakuja kwa rafiki yako Nairobi ndio ukapatana na Dimpopo, mkaenda Mombasa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mkurudi huku akakurentishia nyumba, akafurnish kila kitu.
Yeah.
Hapo kwa hiyo nyumba mlikuwa mnaishi na yeye ama yeye alikuwa anaishi kando, wewe sasa umerentishiwa tu mahali pako?
Okay, Dimpopo anafanya hivi, anafanya kazi ya nje, anaenda akirudi.
Si namuelewa, si mtu wa kutulia.
Ya, si mtu wa kutulia, anaenda kaa siku mbili tatu anarudi.
Mm. Mhm.
Lakini Dimpopo hata akienda hata saa 8 ya usiku ananipigia na video call.
Mhm.
Tunaongea na yeye mambo yote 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 yote.
Mhm.
Yeah.
Na mama ushaimweleza kwamba umeshapata mchumba na uko na saizi wewe ni sonko?
Sasa shida hapo ndipo iko.
Mama hujapeleka mzee wako kwa
Sijapeleka mzee wangu kwa mamangu.
mama, why?
It's a long story.
And mbona okay, kwa sababu unaniambia unataja sana mama mama mama, sijasikia hata baba, sijui. Hebu tuelezee kitu.
Okay, mamangu saizi hajaolewa. Mamangu ni single mom.
Na wewe ulikuja aje? Oh, single mom.
Yeah, single mother.
Mhm.
Mamangu ananiambianga, kuna wakati tunaongeanga na yeye ananiambia, Kanyanya, sitaki hata siku moja nikupate na mwanaume wa Murang'a.
Kwani Dimpopo anatoka Murang'a?
Dimpopo anatoka Murang'a. Ujue shetani anakuanga na mambo zake. Sasa kuna wakati mamangu aliniambia, wewe nisiwahi kuona na mtu wa wapi?
Oh, Murang'a. Sasa kwa nini? Sijaelewa, mbona mama akwambie hataki mtu kutoka Murang'a? What happened?
Okay, mamangu wakati alinizaa, alinizaa na mtu wa Murang'a. Mzee wake mwenye sasa tuseme baba yangu sasa ametoka wapi?
Murang'a.
Murang'a.
Oh,
Sasa wakati alipewa mimba, ati huyo mwanaume
Aliepa.
alihepa, akamwachia mimba na aliteseka sana na mimi. Kwa hivyo ananiambianga nisiwahi, mpaka ameacha laana. Akaniambia huko kwake nisiwahi kuwa na nini na mtu wa Murang'a. Dimpopo ni wa Murang'a. Sijui nifanye nini.
Na okay, sawa. Na ushamweleza kwamba mwanaume wako anatoka Murang'a?
Yeah.
Hakuna.
Sijaieleza mamangu huyu mtu anatoka Murang'a. Hata siwezi taka hata dakika moja kutaja hiyo jina Murang'a. Sababu hata mimi mamangu saizi anajua sina mwanaume na ninakaa kwa rafiki yangu.
Kwa nini?
Hii pesa yote niko nayo. Niko na pesa yote.
Na hujai, okay, hizo pesa zote hata hujai tumia hata mama.
Sijaitumia hadi mamangu sababu ataniuliza pesa umetoa wapi. Na anajua hapa Nairobi nina hustle. That is the big problem.
Na okay, huyu mwenye mama hata hajai kuelezea kwamba huyu babu vile anakaa, babako yani mwenye alikuacha.
Hata hatakangi kusikia. Mimi nikienda kumuelezea, mimi nikimuelezea naendanga kuambia mamangu, mam, fanya hivi, si unipatie hata namba ya huyu mzee ama unielezee alikuwa wa Murang'a wapi.
Haujai kuwa na tamaa ya kujua hata picha?
Ananiambia Kanyanya, wacha nikuambie, ukinielezea hizo maneno tena utatoka uende na miguu yako na mimi nikae hapa peke yangu. Sasa naona hata nampea stress. Unajua bado mama bado hutaki kumpatia stress. Mimi nasema wacha basi mimi nikae na Dimpopo. Sasa naweza kuuliza nitafanya aje?
Okay, sasa wewe unapendea Dimpopo nini kwanza?
Guy, wewe acha.
Kwa sababu kama mama asha kuadvise
Sasa wewe nyamaza. Unaniuliza napendea Dimpopo, unasikia hii pesa niko nayo? Niko na pesa.
uko na pesa yenye ulipewa na Dimpopo.
Sawa. Ya, na Dimpopo. Huyu mwanaume wangu sijaimpata na makosa. Kama mama yangu walikosana na mpenzi wake.
Kwani nikuulize Kanyanya, unaabudu pesa ama tuseme unapenda pesa, unapenda pesa ama ni mapenzi unataka kwa Dimpopo?
Sasa wewe hatusikizani. Wewe niambie, wewe hatusikizani. Wewe niambie kama ni wewe unaweza nini? Unaweza chagua nini? Pesa ama Murang'a? Ama mama yako. Kwa hizi ni vitu tatu. Kuna Murang'a.
I choose my mom kwa sababu pesa unaweza tafuta.
Wewe wacha wivu, hiyo ni wivu uko nayo. Lakini mama ya mtu, si mama yangu ako uhai. Kuna mahali inaweza fika mama yangu aone hata kama mimi nilikosewa na ule mwanaume, mtoto wangu anaweza saidika.
Lakini si unajua pesa, unajua saizi umekaa na mamako, hutaki mamako juu ya Dimpopo. Na unaenda kwa Dimpopo juu ya ile pesa 1 million.
Wewe ni wivu uko nayo. Hiyo ni wivu uko nayo.
No, sio wivu niko na, I'm trying to advise you. Unaenda kwa Dimpopo juu ya ile pesa, sio mapenzi, si ndio?
Hapana. Mimi napenda Dimpopo na ninapenda pesa yake. Sababu huyu mwanaume hajai nikosea. Mama yangu ni yeye alikosewa na mtu wa Murang'a.
So unapenda zote? Okay.
Tunashikana. Sasa nataka tu mtu anaweza nisaidia hivi. Kuna venye tunaweza ongea maybe na mama yangu aone huyu Dimpopo si mbaya.
Okay.
Sababu hajai nikosea.
Haina shida. Na huyo Dimpopo hata yeye mwenyewe hajawahi kupeleka kwao ama ashawahi kupeleka kwao?
Mimi hajai nipeleka home, ananiambianga time will come.
Wewe hujai tamani kwenda?
Time itakuja. Sasa huyu mwanaume hakuna kitu hakupatii. Uko na pesa?
Na si you want him to marry you ama?
Ni sawa, lakini time si itakuja. Wewe ni nini?
Okay, sawa. Hiyo, nimekuelewa, nimekupata vizuri.
Mimi Dimpopo mimi venye namjua. Mimi venye mimi najua huyu mwanaume haezi ni disappoint. Mimi huyu mwanaume sijaimpata na kesi yoyote, sijaimpata na shida yoyote.
Okay. Haina
Huyu mwanaume ananitreat vizuri. Shida ni nini? Pia wewe.
Ni sawa, haina shida, haina shida. So Kanyanya, umeshaniambia kwamba Dimpopo ni your man. So ni kitu okay, sana sana ni nini unataka nikusaidie ama ni nini imekuleta sana sana kwa hapa?
Mimi ni hii shida mpaka hawa watu au wanawake hao naona wanapigana, sijui wanaulizana, sijui mali ya Dimpopo, sijui nini. Mimi hao watu wote wanawake wote wanamtaka. Unaona mtu anajua mtu ako na pesa. Unajua ukiwa na pesa lazima utakwe na wasichana.
Ni kweli?
Mimi lakini mimi Dimpopo mimi venye najua hananga wanawake.
Naga.
Hana hata kamwe. Hana na hananga.
Nikuulize Kanyanya. Hizo stories zote tangu nianze kufollow mambo na Dimpopo. Haujui historia ya Dimpopo yoyote?
Tabia zake.
Mi sijui makosa ya bwanangu. Mimi bwanangu ni mweupe kama pamba.
So unajua tu,
Kama hujaisikia.
so
Ni mweupe, hananga makosa. Ah ah. Huwezi niambia kitu yoyote ya Dimpopo. Si mimi nakaanga na yeye. Si yeye anakaa anakuja kwa nyumba tunakaa hadi siku 3. Ningekuwa naona hadi simu akipigiwa na wanawake. Na sasa anaweza kaa hizo siku zingine anaenda kazi.
anakaa siku 3. Wewe unadhani hizo siku zingine hizo ushaienda naye kwa hizo kazi zake?
Sasa nitashughulika na kazi yake aje? Siwezi shughulika na kazi zake.
Acha nikwambie.
Acha kuniambia wewe, sema ni wivu uko na wewe umewahi pata 1 million kutoka uzaliwe.
Ni sawa, 1 million tutatafuta tu, tutatafuta. Inakujaga tu hivyo.
Ai, hapana. Wewe sema uko na mambo zako lakini hapana.
Okay.
Wewe uko na tu ile tuseme nilikuwa nakuja kutafuta advice kwako lakini wewe naona uko na ile tu kinyongo.
So no, I'm just mimi hata sitaki, sina kinyongo na wewe wala siwezi kuwa nayo. Ningekuwa nayo ningekuwa wale wenye nimesha.
Ai. Unakaa tu huyo rafiki yangu alikuwa ananiambia ati anaomba shetani, anaabudu shetani sababu ako na pesa. Na sasa kwa sababu niliacha hao marafiki wangu, saa hizo marafiki wangu wako bado ghetto. Mi bado we, niki we.
Sasa okay, wewe usaizi uko na pesa bado?
Mi niko na pesa lakini siwezi tumia. Nilikuwa nakuja nikusaidie, nikuombe advice. Sababu mama yangu. Sasa nitafanya aje kuhusu mama yangu?
Okay. Huyu
Lakini si mamangu akisikia, lakini wacha nikwambie, si mamangu akisikia huyu mtu ni mzuri na ako na pesa na ni wa Murang'a, si hata nini?
Ita depend kama mamako anapenda pesa kama wewe au mamako anavaa.
Sikia, wewe ni wivu. Mi napenda Dimpopo na pesa yake. Sababu kama napenda mtu atanipatia kitu nikose kunini.
Ni sawa, haina shida.
Mamangu atatulia pia yeye.
Haina shida. Hiyo mambo na mamako mtaongea na Dimpopo. Huyu swali nakuuliza, huyu Dimpopo mlipatana naye? Okay, mshaongea tangu uanze kuona hizo vitu kwa TV, wanawake wakimpigania. Mshaongea naye kwa simu ama maybe mshapatana naye na huyu Dimpopo?
Na nani sasa? Dimpopo si ni wangu. Dimpopo hana makosa. Ah, wanawake ndio wanamtakanga. Kwani unasikia na nini?
So Dimpopo mmesha last mlionana lini basi?
Last Dimpopo si alikuwa kwangu last week.
Last week, eh?
Yeah, sasa ameenda kazi. Shida ni nini?
Na hizi shida yenye Dimpopo recently amekuwa na shida, hawa wanawake waliharibu sijui nini yake, hajakuelezea chochote.
Documents zake. Mimi hata sina shida na hiyo. Sina shida na hiyo. Hiyo sasa ni shida ya mzee wangu, aliniambia atapambana na yeye sababu yeye ni dume. Wewe ni nini? Mwanaume ako na pesa atang'ang'ana na wao, na aliniambia nisiwahi waongelesha, wanataka nitoke kwangu.
So you wewe you trust Dimpopo kabisa?
I trust my husband. Wewe uneki urauga, wewe unasema nini wewe sasa? Unasema nini? Mtu haninyimi pesa, ni sawa, hakuna kitu ananinyima. Sasa watu kama sasa hata sijui nilikuwa nakuja kutafuta advice kwako ya nini?
No, pole kama
Hapana, sababu niambie, ongea tu wewe kama ni wewe uko na hii pesa.
maybe nimekosea. Fanya hivi, unafanya hivi, it is simple, eh? Si unapenda pesa zenye alikupea? Haujai sawa, lakini lazima utaje pesa ndani yake.
Napenda Dimpopo kaa bwana yangu.
Ungempenda kama si ile 1 million ulipewa.
Ningempenda kwani nikipanda kwa gari yake akinipatia kadi nilikuwa najua kama nitapewa pesa.
Si maybe ulimpenda juu ya uliona gari.
Hakuna. Mimi napenda Dimpopo na hakuna kitu mtu anaweza nisikiza hata atoke juu ashuke chini.
Mbona okay, sawa. Mbona msipange mambo na kuoana na huyo Dimpopo? Ama hujai ongea naye kuhusu kuoana?
Si kama kwani kuolewa ni nini? Kama saa hizi nakaa kwa nyumba yenye analipa, pesa niko nayo.
Kwa sababu lakini okay, sawa.
Eh?
Sawa. Just a minute. Huyu Dimpopo ashai kupeleka kwa hiyo nyumba yake yenye anaishi?
We. Aishingi kwa nyumba ingine, ako kwa nyumba yangu ni kazi anaendaga anakuja. Sijui nyumba yake ingine.
Hiyo hivyo ndo najua.
Mimi si hivyo ati hivyo ndivyo najua, hivyo ndivyo mimi najua. Hana nyumba ingine. Nguo akikuja anachukuanga nguo anaweka kwa gari, anaenda nazo.
Kwani kabla kurentishia nyumba kwani alikuwa anaishi wapi basi?
Yeye aliniambia alikuwa anachukua ni Airbnb, anakaa huko.
Okay.
Ya, lakini hao watu wamepatia mpaka bwanangu stress, wamempea stress, bwanangu hata akuli, akikuja kwa nyumba ni stress, anakunywa tu pombe analala. Lakini hey, my friend. Lakini kuna time itafika watanikoma.
Kanyanya mimi na feel tu yani I wish no I wish huyo not wivu, not wivu.
Wewe una feel wivu, wivu.
Mimi sina wivu yoyote na wewe.
Hey, si nitawaua.
I wish Dimpopo angekuwa
Mtazoea. Dimpopo akuja, mimi siwezi ita bwanangu hapa tuanze nini. Mimi nilikuwa nataka kuongelesha, tuongee ati nisaidie. Lakini pia wewe unakaa tu ule best yangu.
hapo. Mimi hapo I can choose mom. Unaona?
Advice yenye mama amenipea,
Mamangu akisikia pesa na huyu mtu hanisumbui, yeye ndiye alisumbuliwa.
then mbona usimpeleke sawa, mbona usimpeleke huyu mtu wako kwa mama basi?
Yeye aliachiliwa. Nataka ku take time.
Mpeleke, si uko na pesa.
No, nataka ku take time kwanza niongee na mamangu.
Mama akiongea
Hata nilikuwa nataka nione mtu kama wewe, niongee na mamangu.
ni sawa, ndio nakupea hii advice. Si uko na pesa, si ndio? Dimpopo pia kuna pesa. Chukua, surprise your mother vile vile Dimpopo alikusurprise, surprise your mother, buy something, eh?
Time will come. Time will come, my friend. Lakini pia wewe naona bado uko na kinyongo.
Sina kinyongo manake sijakuomba pesa.
Oh, si hivi itawaua.
Mimi sina kinyongo na wewe mama. Niko tu hapa na mimi I know Dimpopo, that's why niko surprised.
Unamjua aje? Unamjua kuniliko?
Ni
Unamjua kuniliko?
sasa namjua kukuliko. Sawa, wewe ushakaa naye miaka mingi.
Oh, yeah.
Miaka umesema miaka ngapi? Umekaa naye?
Alinichukua nikiwa 19 years.
Sasa okay, mshakaa naye miaka ngapi sasa?
Sasa saizi ni around 3 years.
3 years.
Yeah. Unaweza niambia huyo mtu simjui. Na huyo mtu hata hana shida, hata hana haraka. Ananiambia kwanza jipange pole pole then tupate mtoto. Hana shida.
Hauna, kwa hivyo bado huna mtoto naye?
Ai, anataka tu nikae tu hivyo nikiwa tu kasile queen, tunaenda mahali tuna have fun. Kama angekuwa anataka kuniwaste angeambia zaa watoto, zaa watoto, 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 nge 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 nge. Nini wewe wivu ndio itakuua. Ananipenda.
Eh, Kanyanya. Sawa, kama nakupenda no problem. I will talk to kwanza tuta hiyo swala lako tuta
Lakini usijaribu kuniambia mambo ya Dimpopo ni mbaya.
Ah ah, sisemi Dimpopo ni mbaya.
Hivyo tu.
Dimpopo changed kwa sababu alipigwa character development nyingine na hao wanawake. Saizi Dimpopo ako sawa. Nilimwacha kama ako na stress, sijui kama saizi ako fresh but I think bado ako na stress.
Ako na stress.
Haina shida, atakuwa tu sawa. So I will just talk to him. Nisikie hiyo issue yako ya kwenda home.
I will know how to deal with that. Atakuwa sawa. I don't mind.
So mimi advice yangu sasa hata huko nataka sasa.
Sawa, niambie basi, nimetulia.
Kitu yenye naweza kuambia, Dimpopo mwenyewe nitamtafuta, sawa. Ningewish sana kama ungekuwa wewe pia ndani, sawa. Hiyo ni kitu yenye wewe mwenyewe tu siwezi nikakupea advice peke yako. Kama Dimpopo pia kwa kama Dimpopo no, mimi sina najua ni mtu namjua, ako na pesa namjua.
Lakini siwezi ita bwanangu hapa tufanye hizi. Kwani wewe hujui Dimpopo ni nani? You don't know who is Dimpopo, my friend. We, Niki, you don't know Dimpopo who is.
Nikimuita hawezi kataa, hawezi kataa. As long as nimemwambia akuje tuonane. Unaona, hawezi kataa kuja.
Lakini usimuite ati sasa tuanze hizo makesi.
So hiyo advice yenye uko no.
Mimi nilikuwa
Mimi sitaki kesi ya wanawake, hata sitaingilia hiyo. Hiyo yako.
Umeanza kuniita mwanamke?
No, hiyo yako ya man ndio tutaongelelea, sawa.
Mamangu lazima, unaona mamangu akisikia pesa na asikie huyu mtu, mimi nitampeleka hivi na rieng.
Mimi hata kama mnataka na okay, acha mama hujaipeana, mama hajai kuitisha namba ya huyu mtu wako.
Unasikia venye nakwambia, mamangu aliniambia nisipeleke mtu wa Murang'a.
Si ndio anaweza ndio hivyo.
So na sijamwambia, unasikia?
Hujamwambia kwamba your man anatoka Murang'a.
Ha ha ha, my friend. Kwani unasikia na wapi?
Okay, no problem. So I will talk to him, eh? I will talk to him. Advice mtapata tu.
Ha, lakini mimi kenye najua hata mfanye nini na mabeste wangu Dimpopo.
Tutapeana, tutashare idea.
Ha ha, my friend. Huo ni mwanaume.
No problem.
Hehe.
Kila mtu unajua kitu tunakuwa surprise nayo, kila dem yenye akikuja kwangu anasifu this man. Unaona?
Demu gani?
Hao wenye unasemaga sijui wanataka pesa za bwanako, sijui nini nini, vitu kama hiyo.
Kuna demu najua wa Dimpopo anakuja anasema ni wa Dimpopo.
Si wenye uliona kwa TV tu hao.
Ah, wachana wao. Ah, wanatakanga bwanangu. Unajua mwanaume akiwa na pesa. Akiwa na pesa na akuwe celeb, wanakuanga hivi, wanamfuata hivi.
Si hata wewe pia ulimfuata juu ya pesa.
Lakini no, mwanaume ni mimi wao ndio wanakatianga bwanangu.
Wewe ndio ulianza naye kwa hivyo.
Mimi bwanangu ni alinikatia. Mimi sikumkatia.
Sasa in case tuseme ifike mahali uambiwe tu achana na huyu jamaa.
Yeah.
Wachana na yeye kabisa.
Nimwache kwani mimi ni mwenda wazimu? Mimi niende nikakule takataka. Vie gari ya takataka, niende nikakule takataka ndio niache mwanaume wangu, nimwachie wanawake. Kwa nini sipiganie bwanangu? Mbona nisipiganie bwanangu? Nini ni unaniambia? Wewe kama ni wewe wewe jiweke kwa kiatu yangu.
Okay, mimi sina shida, ni pesa zenu and
Lakini mimi kenye najua hiyo problem inakuja ya mamangu. Mimi najua hivi mama yangu akisikia pesa na huyo mwanaume hajanifanya vibaya.
then plan with your man. Peleka endeni na kitu something good.
Time will come. You have to wait even you.
Sawa, no, sawa, no problem. Mimi okay, Kanyanya, mimi nashukuru sana vile umekaa kwa sababu bila wewe kuja hapa singelijua kwamba Dimpopo amekuwa na mrembo mwingine na shida yenye mnapitia saizi, but nawatakia mazuri.
Sawa. Hey, atakuwa sawa.
Umesema unaitwa Kanyanya, si ndio?
Naitwa Kanyanya.
Sawa, mimi nitaongea na Dimpopo niweze kumweleza Then tutajua vile tutafanya. I will juu advice sasa kupea wewe peke yako ukiwa hapa.
Haina wasi.
Lazima mimi naweza kupea Dimpopo maybe akatai kwenda huko ama akatai kumeet mamako.
Haezi kataa bwanangu. Acha nikwambie, bwanangu nikimwambia kitu lazima anakuanga tu sawa.
Na harusi mmepanga ama bado?
Kwani unasikia na wapi wewe? Nimekwambia time inakuja. Yes.
Okay.
Hey, si mtashangaa. Hey, hey.
Mimi sina shida, mimi nitahudhuria tu.
Mtashangaa nyinyi.
Okay, haina shida. Thank you so much for coming.
Sawa.
Mimi nashukuru na nitakwambia utaacha namba yako hapo kwa director, then I will call you, eh?
Sawa sawa.
Juu okay, hata niko na namba yenye ulinicall nayo, but hiyo namba mostly nikipiga huwaga haingii unless wewe ndio kunicall.
Yenye nilikupigia nayo hapana, unajua hiyo ni ya nyumba, lakini kuna ingine, lakini nitaacha hapo kwa director.
So hiyo ingine, yeah, hiyo ingine unafaa uniache.
Hey, lakini we hey, Dimpopo. Kai. Nye kai. Mimi sijui mnasema nini.
No problem. Ni sawa, no problem.
Haya, sawa.
So guys, thank you so much for watching. Mmesikia everything na tutafuatilia tujue Kanyanya chenye anasema kama ni kweli ama ni tu mambo yake. So let's meet in the next video.